Amka na Magazeti na Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Yes, naam, ndugu mpenzi Mtanzania, basi leo ikiwa ni siku ya Jumatatu Desemba tarehe 23 mwaka 2019, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Tukianza na gazeti la Udaku, gazeti la Ijumaa, kurasa za mbele nasema kwamba mwisho wa mwaka mastaa waliotikisa na shepu za kuvunja chaga. Habari picha hii hapo. Show yake ya kihistoria, huyo nani? Harmonize amaliza ubishi, atangazwa rasmi kuwa mfalme mpya, apanda jukwani na gari. Naam, twende gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti hapo kwanza mbele nasema kwamba Simba ya mnasa Luis Kibabe yaipiga Yanga bao la kwanza, Kigogo amaliza mchezo jijini Maputo. Mtibwa freshi wagosi aibu, Yanga noma yaibomoa TP Mazembe, GSM mvuta winga huyu Jangwani. Naam, twende gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kwa sasa nyuma nasema kwamba jogoo la mjini. Jogoo la mjini, Liverpool wabeba ubingwa wa dunia. Yep. Twende gazeti la Nipashe. Nipashe inasema kwamba mambo matano ya Chadema kuelekea uchaguzi 2020. LHRC yaibua maswali mazito utata ofisa wake kukamatwa. Naam. Twende gazeti la Nipashe kwa sasa nyuma nasema kwamba Karia amulika bilioni 20 TFF. Simba hii ya 7 Matola ya gharika yaanza kwa kupiga mtu 6-0 kombe la FA. Wachezaji warejea katika kasi yao. Naam. Twende gazeti la Mtanzania. Mtanzania kwa sasa mbele nasema kwamba Mnyika ataja mambo matano kuelekea 2020. Polisi akataa rushwa ya shilingi milioni 10. Mwenzake atiwa mbaroni afukuzwa. Naam. Mamia ya abiria kukwama Ubungo, taarifa yote utaipata katika ukurasa wa 3. Tukigeuza nyuma gazeti la Mtanzania michezo nasema kwamba kocha mpya Simba aweka rekodi FA. Kocha mpya Simba aweka rekodi FA. Yanga waiweka kiporo Simba. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kwa sasa mbele nasema kwamba acheni kuficha Tanzanite majumbani. Huyo ni nani? Huyo ni Biteko. KKT yakubali kishindo cha JPM. Naam, Rais Magufuli asisitiza kuombea amani na upendo. Twende gazeti la Habari Leo kwa sasa nyuma kwenye michezo ya burudani nasema kwamba Simba yaifunga Arusha United. Jembe Ulaya awasa wapya Simba na Yanga. Jembe Ulaya huyo awasa wapya au Simba na Yanga. Naam. Mkwasa Simba timu ya kawaida sana. Hayo ni maneno ya Mkwasa. Twende gazeti la Majira. Majira kwa sasa mbele nasema kwamba madiwani walia kusitishwa huduma za NHIF. Bitegeko huyo, Biteko huyo atoa maagizo muhimu kwa wafanyabiashara wa madini ya madini ya vito. Mnyika atangaza vipaumbele vyake ni vya kuelekea uchaguzi mkuu 2020, wagombea nafasi ya uongozi kupigwa msasa, atangaza mkakati wa kudai tume huru ya uchaguzi. Mbunge ashitushwa na raia wa kigeni Buguruni. Magufuli hawakuna viongozi wa dini. Naam. Simba tugeuze nyuma, nasema kwamba Simba yaanza kwa kishindo ASFC yaitandika Arusha FC bila ya huruma. Tanzania yaanza sare soka la ufukweni. Twende gazeti la Uhuru. Uhuru tukitazama kwa sasa mbele nasema kwamba haijapata kutokea viwanda vipya 4,877,000 vimejengwa nchi nzima ndani ya miaka miwili. Wasomi hao wananchi wapongeza utekelezaji ilani kwa kasi kubwa. JPM ataka Christmas mwaka mpya zitumike kuchochea mshikamano. Na CCM Zanzibar yawaonya wanaoendesha siasa za ulaghai na uchochezi. Twende gazeti la Uhuru kwa sasa nyuma nasema kwamba Van de Blocks aanza kwa kishindo Simba, Kagere, Chama, Kahata, Flaga waongeza utamu. Ndiyo. Haya. FA yampa kiburi Mkwasa. Twende gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Tanzania Daima sauti ya watu ukurasa wa mbele nasema kwamba Mnyika aanza kwa kishindo, ataja vipaumbele vyake vitano, anasema atatumia nguvu ya umma kudai katiba mpya. Askofu adai nchi imekwama. Ndiyo, siri vijana kukwaa uongozi Chadema yatajwa. Wingu zito kukamatwa magoti wa RHRC. Tukigoza nyuma gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu nasema kwamba 7 aanza na mauaji, aiongoza Simba kuitandika FC nusu dozen. Da, hatari. Striker aipa Yanga saa 24. Striker aipa Yanga saa 24. Naam. Na hayo ndio magazeti ya siku ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV. Naam, usiache kusubscribe channel yako ya Ngosha TV ili uweze kupata taarifa hizi kila panapokucha asubuhi na mapema.